بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake kutuwafikia Allah subhanahu wa ta'ala kukutana katika nyumba yake tukufu tukiwa tutekeleza ibada tukufu ya salatul Jumaa pamoja na khutba ya Ijumaa. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe min almaqbulin. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe sote madhambi yetu. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutatulie matatizo yetu. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutengezee watoto na familia na makazi na kila yanayotuzunguka katika maisha yetu. Walio na maradhi na ugonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala warzuku shifa ajilan ya rabbal alamin. Waliotangulia mbele ya haki, Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu, awajalie makaburi yao yawe ni rawda min riyadil janna, na siku ya kufufuliwa wawe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwat al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba alivyoviumba katika viumbe vote, Allah alikuwa na amana, alikuwa aangalia katika hawa niliowaumba baina ya malaika na majini na binadamu na wanyama na mimea na majabali na bahari na yote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aangalia katika hawa ni nani naweza kumpatia responsibility, nani naweza kumpatia amana. Amana kwa maana yake pana, sisi tufahamu amana, shikie hizi pesa zangu amana, utaniwekea, utanipatia. Ama hii gari yangu ni amana kwako. Hii ni amana kwa mafuhumu ndogo, kwa maana ya wadia, nimekuachia unishikie, siku nikija utanipatia mwenyewe. Lakini tukizungumza amana, tutazungumza amana al-udhma, amana ya dini, amana ya nidhamu ya ulimwengu. Allah ameumba viumbe wote, akataka katika ulimwengu huu alioumba kupatikana nidhamu, kupatikane oda fulani. Akaangalia katika alivyoviumba vote, ni nani aweza kubeba hii responsibility, na responsibility atakayebeba ndo atakuwa mtukufu kushinda viumbe vote. Atakayebeba hii responsibility ndo atakuwa ataulizwa kuhusu viumbe wengine. Atakuwa yeye kutengea kwake ni kutengea wengine na kuharibika kwake ni kuharibika wengine. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuangalia kwake, pamoja kuwa ajua tayari anayefaa kuchukua ni nani, lakini Allah alitoa ofa, nani ataka kuchukua hii amana? Allah asema kwenye Qur'ani, inna aradna al-amanata, sisi tuliofa amana, tuliuliza nani atachukua amana hii. Nidhamu ya dini ya maamrisho anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, hii responsibility katika ardhi, al-khilafa. Allah aliuliza, who will take this responsibility, nani atachukua jukumu hili? Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali. Allah asema tumeofa hii amana, tumewauliza Ukitafsiri mbingu kama mbingu peke yake sawa, ukitafsiri ardhi kama ardhi peke yake pia ni sawa, lakini waweza kutafsiri mbingu manake walioko mbinguni ambao kina nani? Malaika. Tufahamiana? Yani hii ofa ya amana tumewauliza malaika, yani mbingu na walioko mbinguni, tukawauliza ardhi na walioko kwenye ardhi, ambao kwamba wakati ule ilikuwa kuna majini, kuna hayawani, kuna kadha na kadha. Kabla binadamu kuja katika ardhi kulikuwa na nani? Na jini akiishi hapa. Na ndio Allah akasema, malaika akamwambia ya Allah, aliposema Allah mimi, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kumweka mtu khalifa ambaye ndo atabeba hii amana. Malaika akamwambia ataj'alu fiha man yufsidu wa yasfiku dimaa, utaweka mtu ambaye kwamba atafanya ufisadi, atamwaga damu. Manake waliofanya hivyo nani? Majini. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa hivyo ofa ilikuja, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali. Mbingu zenyewe kama mbingu ziliulizwa, ardhi kama ardhi iliulizwa, majabali kama majabali yaliulizwa, na viumbe vote. Hii ni kutaja sample manake, lakini everything Allah ameumba, every creation aliambiwa utachukua hii amana. Wakasema nini? Fa abaina an yahmilnaha, wakakataa. Ina maana ilikuwa Allah hakusema lazima mchukue, amewapatia nini? Option, ilikuwa ni takhyir, wataka chukua, hutaki wacha. Wote wakasema ya Allah, sisi hatuwezi, hatukatai, lakini hatuwezi kuchukua hilo jukumu. Alochukua nani? Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Wa ashfaqna maanake walikuwa na fear of not fulfilling the trust, walikuwa na hofu wasitekeleze lile jukumu la amana. Wa ashfaqna minha maanake khifna, waliogopa, walikuwa na hofu ya kutotekeleza ile amana. Wa hamalaha, nani akabeba? Wa hamalaha al-insan, aliochukua nani? Mimi na wewe. Tukasema sisi ndio tufanye nini? Twaweza. Allah akasema nini? Innahu kana dhaluman jahula. Huyu binadamu alipochukua hili jukumu alikuwa hajui uzito wake, jahil, hajui anachokichukua nini. Alikuwa kwa kuchukua ile amana amejitia risk katika kujidhulumu. Manake amana ukitekeleza alhamdulillah, ukutekeleza utakuwa kuna msiba utakupata. Ukitekeleza alhamdulillah utasifiwa, usipotekeleza jukumu lako utakuwa na masuhulia ya kuulizwa ile. Kwa hivyo dhulma ni kuwa umejiput katika riski ya dhulma, ya kujidhulumu nafsi yako na kudhulumu na wengine, kuchukua amana ambayo huwezi kufanya. Tufahamiana vizuri eh? Kwa hivyo amana hii ambayo kwamba tutaikusudia hapa ni al-amana al-uzma, amanatu din, amana ma yuriduhu Allahu wa rasuluhu, amana ya kutekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe vote vikasema sisi hatuwezi ya Allah, lakini Adamu akasema ana laha, mimi naweza. Na Allah tayari ashapanga katika ilmu yake kuwa atakayechukua nani? Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sasa tushachukua tayari, na pengine tukipokuwa twaulizwa hatukuwa katika hali hii, tulikuwa katika alamul arwah. Na kuwa hukumbuki ukiulizwa sio kuwa hukuulizwa. Wewe ikiwa hukumbuki mamako alikukutamba, sio maana yake kuwa hukutambwa. Sawa? Ikiwa hukumbuki mamako akikunyonyesha, sio maana yake hukunyonyeshwa. Vile vile Allah alituuliza mutachukua, tukasema tutachukua ya Allah. Tulipochukua ndo hali tunaoishi sasa. Tushachukua hali, solution nini? Tuangalie vipi tutaweza kuihifadhi hii amana. Na amana ya kwanza ni tumesema ni amana ya al-amanatul uzma, amana ya dini. Allah akatahadharisha akasema, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi mlioamini.
Msimfanyie khiana Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Allah afungamanisha, ukimkhini Mungu umemkhini nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimtii Mungu umemtii nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum, yale majukumu muliopawa na Allah subhanahu wa ta'ala au majukumu mulioyachukua wenyewe, msifanye khiana ndani yake. Na hii amana ya dini ikitekelezwa, amana zingine zote zitakuwa sahali. Hayo yote tutakayoyataja baada ya sasa, sampuli za amana na level zake, yote ni branch. Ya kwanza ni kuhifadhi amana din, uhakikishe amana ya Allah subhanahu wa ta'ala ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah umeihifadhi na umeisubmit kwa wengine. Allah alipopatia ile amana Jibril, Jibril aliitwa nini katika Surat Takwir? Inni lakum rasulun. Katika masifa ya Jibril alisifiwa wa huwa alqawiyul dhul arshi. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura Takwir, alimsifu Jibril kama al-amin, anake amebeba ile amana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatekeleza amana yake, akamfikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akasifiwa nani? As-sadiqul amin, kuwa ametekeleza ile amana akawapatia masahaba. Masahaba na wao wakabeba ile amana ikawa amana ile ndiyo ghali kushinda roho zao, kushinda starehe zao, kushinda mama zao, kushinda baba zao, wakasacrifice kila kitu kuhifadhi amana kama ile. Leo amana hii ni kama kigongo, kila anayeshika akipass over, imefika kwetu. Swali, mimi na wewe, hii amana utaishikilia mpaka upass over kwa next generation, mtoto wako, mwanafunzi wako, ama utaangusha wewe amana kama ile itangu kwenye ardhi? Amana hii utaishikilia uipass over ama uta lose ball, ball italipoteza wewe. Amana katika amana Allah aliyotupatia subhanahu wa ta'ala, amana ya roho. Roho zetu nini? Roho zetu na nafsi zetu ni amana. Wewe ndio maana ukaamba hufai kujiua, hufai kujiangamiza, hufai kujitia katika maangamifu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Katika amana tuliopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni amana ya viungo. Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia viungo: macho, pua, mdomo, masikio, mikono, maguu na vote hizi zote. Allah asema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Utakuja kuulizwa hii amana, hizi neema ninakupatia, kuona, kusikia, kutembea, kusimama, kukaa, yote uliyofanya umeyatumia vipi? Katika amana tuliopawa ni akili. Hii akili Allah amekupatia ya kuweza kuelewa na kustudy na kuanalyze na kujibu na kurespond, umeitumia vipi? Leo kuna watu mashallah akili zao kali, watu wote wanao akili, lakini wazidiana katika. Kwa hivyo ile ziada uliopawa pia ni neema na responsibility, utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika amana tulizopawa na Allah subhanahu wa ta'ala ni amana ya hishma. Leo wewe unatuku kufahamiana, una irdhi yako, una hishma yako, una status yako wewe ulionayo. Mfano status yako ima kwa kabila lako ama cheo chako ama ile status uliopata katika dini, status ile ume abuse ama umeitumia vizuri. Katika amana Allah subhanahu wa ta'ala alitupatia ni amana katika kazi. Leo ikiwa wewe ni mwalimu, uwe ni wa madrasa, uwe ni amana ile. Yule mtoto wamsomesha, wahakikisha ameelewa, ama wewe wa pastime to bora mshahara fanya nini waingia. Wewe ni askari, wewe ni guide, wapeleka watu umra ama haj, umechukua responsibility, mimi hawa nitawafanyisha nini haji yao ama umra yao. Watu wamekulipa na pesa, manake wasema katika service zako utapata experience guide, mtu ambaye kwamba ukifika pale waonekaniwa, wachunga zile ibada za watu wazitekeleza, ama wewe Wapoteza amana kama ile. Watoto uliopawa na Allah subhanahu wa ta'ala ni amana. Ikiwa una mtoto mmoja, wawili, watatu, wale watoto nani? Amana. Mke ulionaye wewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika maneno yake, ittaqullaha fin nisa, mwogopeni Allah katika wanawake, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah, nyinyi mumewachukua hawa wanawake kwa kuwa ni amana Allah amewapatia, ni responsibility mwasimamie hawa wanawake. Akhadhtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mukahalalisha kuziendea tupu zao kwa kalima cha Allah subhanahu wa ta'ala aliowekea, useme qabiltu. Kusema qabiltu umekuwa halali kwa nini? Kwa hivyo akhadhtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Kwa hivyo amana ya kazi, amana ya kuwa wewe ni kiongozi. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe ni kiongozi. Uongozi imma wa mali ya umma ama uongozi wa mali ya watu maalumu. Sisi tujiulize leo, hizi amana kuanzia nafsi yako waihifadhi. Leo wewe kuharamishiwa kulewa na madawa ya kulevya ni kwa sababu kuhifadhi amana ya akili yako, kuhifadhi amana ya afya yako. Tutekeleze hizi amana kuanzia nafsi yetu, watoto wetu, viungo vyetu, heshima yetu, kazi ulipokwenda kazini, unapofanya kazi kokote na ulipokaa, kila mmoja ana kazi yake. Ile kazi unaofanya wewe wafanya kwa amana, kuwa hili jukumu nimepawa na Allah, yuani observe, yuaniangalia. Jukumu ulopawa iwa la kiserikali ima la kijamii. Kiserikali wewe ni waziri, wewe ni governor, wewe ni speaker, wewe ni mbunge, wewe ni MCA, wewe ni rais. La kijamii wewe umechaguliwa katika bodi ya shule, bodi ya madrasa, bodi ya ama commission ya wakfu. Hapo ulipochaguliwa ukaitwa kama trustee, sio? Board of nini inaitwa? Board of trustees. Wewe umekuwa entrusted responsibilities ambazo kwamba wafaa uzitekeleze, zifikishe kwa wenyewe. Mali ya wakfu wasimamia wewe, mali ya madrasa, mali ya msikiti, mali ya familia fulani, mali ya umma wasimamia wewe. Serikali imeweka hii ardhi imetengenezewa mathalan ni makaburi ama ni skuli ama ni msikiti, mali yale ambayo kwamba umekuwa entrusted wewe kuhifadhi, yani kuprotect. Je, tutatekeleza kweli? Wangapi sisi leo mashallah kwenye kuswali alhamdulillah, kwenye kufunga alhamdulillah, lakini wengi wetu tu katika kudhulumu amana hizi za umma. Leo mtu amepewa shule asimamie, ama amepewa wakfu asimamie. Ule wakfu wajua rent inayofaa kuchukuliwa currently ni pesa fulani, lakini akakubali ampe mtu kwa bei duni kwa sababu yeye ana commission yake atapawa, ama yeye ana kilemba chake. Yeye amekuwa trusted kusimamia mali ya wakfu, lakini anyamazia dhulma katika mali ya wakfu kwa sababu yeye afanya nini? Ashikishwa. Wako ama hakuna? Wako ama hakuna? Mali ya wakfu wasimamia mali ya umma, kisha ukawaweka katika yale mali pesa yafaa ingie mathalan 100,000, mtu alipa 5,000, tena analizi ya miaka kadhaa. Sababu nini? Umeridhika. Kwa nini umekubali? Una maslaha na wewe wafanya nini? Unapata. Na kuna wengine hata wameziuza kamwe hizo wakfu, kuna ambao kama wachukua, kuna wengine wamefanya nini? Yani wamezitengezea title kwa majina yao na wakauza wakfu kama zile. Leo haki public rights katika barabara, serikali imeweka pavement ama hakuna? Leo pavement ngapi watu wapo kwamba wamezifanya biashara? Pavement ngapi? Barabara yetu ya Bondeni ni mfano mzuri sana. Wajua, mtu anaweza kuona mimi ibada ni kusoma Qur'ani mswafu mmoja kwa kila wiki na kuswali, na akaona basi alhamdulillah niko vizuri, aende umra arudi.
Lakini biashara yake imesimama juu ya sehemu ya haramu. Leo wewe umefungua hoteli, umefungua biashara yoyote katika pavement, hukuacha njia hata watu kuweza, pengine wengine wakaweka paka na fence, kisha mtu akapita barabarani akagongwa, nani jukumu wajua la kumlipa? Jukumu ni wewe uliofunga pavement, wewe uliofunga ile barabara ya watu kupita. Yule akigongwa na pikipiki na tukutuku, akiibiwa, akifanywa nini, wewe ndio umemfungia barabara yake. Jukumu la nani? Yule aliyoko pale, serikali haiwezi kumwangalia isipokuwa yule, yani yule mwenye kuna serikali ambayo yafaa kuchunga zile rights. Anaponyamaza yule anayefaa kuchunga, ina maana amenyamazishwa, ndivyo sivyo? Atakaponyamaza, atakayefungia macho anachofaa kukirekebisha, maanake huwa nini? Huruma nyingi? Ah, tuna huruma hiyo. Maanake nini? Na mimi nina walamilina alaiha. Sisi tuona, wajua, waweza kuona mambo madogo madogo, waweza kuona watu wote wafanya, watu wote wafanya, lakini ikifika siku ya Kiyama pia watu wote waliofanya nao watakwenda wapi? Watakwenda kwenye adhabu. Kwa hivyo ingia na wewe msiba wa watu wote huo, si watu wafanya na mimi nitafanya. Fanya kitu kama hicho, na wewe siku ya Kiyama ikifika utatekeleza jukumu kama hilo. Leo wengine siku kufanya tu, watu wauza, yani mtu atajenga stalls katika pavement kisha azikodishe ile ardhi amenunua. Wengine wamepawa ni makawash, ama hakuna inkuwaje akapawa kawash. Poleni, najua katika tuzungumza amana, sio? Na mimi katika amana yangu ni kusema unachofaa kukisikia, sio kusema kitakachokukuridhisha. Katika amana yangu ni nikwambie unachofaa kusikia, sio niseme kitakachokufurahisha wewe. Waweza kuwa udhika nikisema haya maneno, lakini pole. Maanake amana yangu nikwambie nini unachofaa kukisikia, na kila mmoja ajua. Wewe umetengeza nyumba ukatoa kibaraza nje ya barabara, hiyo pia ni yani, wewe umejenga nyumba mpaka kwenye mpaka wako, kisha ukatoa kibaraza na ngazi nje ya, ni amana, umekula haki ya watu. Leo sisi hii barabara ya Old Town ya ndani, watu zamani tuambiwa ukipita malori kutoka wapi mpaka wapi? Kutoka Fort Jesus mpaka Fires Bakery mpaka Lidina, mimi sikumbuki, lakini tuambiwa ilikuwa hivyo. Imekuwaje ikawa vile hata tukutuku kupishana ni tabu? Acha tukutuku mbili, tukutuku na pikipiki hazipishani, tukutuku moja pikipiki moja sababu nini? Kuna watu walikuwa, hakuna serikali Kenya, Mombasa hakuna county, hakuna serikali. Serikali ilikuwa iko, lakini sisi wananchi wafisadi na waliotusimamia nao pia nini? Nini? Tofahamiana, sio? Na ikaleta leo wangapi? Leo mtu aweza kuwa mgonjwa pale ndani akataka ambulance mbebe akashindwa. Leo mtu aweza kuwa mjamzito ana emergency, ataka na labor pain, ataka kutolewa, ikosekana namna ya kubebwa. Leo nyumba iweza kuchomeka pale ndani, Mungu asijalie. Kuna kweli kuna usahali wa kuingia fire pale ndani? Sababu nini? Tumepoteza amana. Na haya nazungumza yote ni natija ya kupoteza amana ya nini? Amana ya dini. Na wewe waweza kuona ni something very simple. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, man ista'malnahu minkum, yoyote kati yenu nyinyi ambaye tutamweka ni msimamizi, ni trustee katika board ya shule ya madrasa, ama ni katika komiti ya land, ama yuko katika jukumu lolote tulompatia. Leo wakati masahaba kulikuwa majukumu ni kuchukua zaka, kusimamia baitul mal, yani kusimamia mali ya sadaka, na ilikuwa majukumu ni hayo. Na leo majukumu yameongezeka. Kwa hivyo Mtume anasema yoyote tuliomweka katika responsibility kama hizo, kisha fakatamna mikhyatan, akatuficha mali kiasi ya sindano. Mikhyat nini? Sindano. Yani akaficha mali kiasi ya sindano tu, wa ma fawqahu kana ghululan yati bihi yawmal qiyama.
Hiyo ni khiana amejizikia katika ardhi, atakuja nao siku ya Kiyama amebeba. Tumesema kiasi ya nini? Mikhyat, sindano. Kiasi maana yake yani however little itakapokuwa ile ulokula, ukasema hii ni ya credit, hii ni withdrawal charges. Mfano withdrawal charges ni shilingi 27, wewe ukachukua ngapi? 30. Shilingi 3 si kitu. Zile shilingi 3 zitakuja kupata siku ya Kiyama. Wallahi billahi tallahi. Mtume asema kwenye hadithi, man akhadha shibran min al-ardi, ukichukua shibri moja katika ardhi, akasema dhulman, kwa njia ya dhulma, fa innahu yutawaqahu yawm al-qiyama min sab'i aradina, siku ya Kiyama ile shibri moja uliochukua ama zaidi ama less, ardhi saba zile urefu wake, utakuja utakuwa umezungukwa nazo katika shingo yako. Wewe ardhi size ya Masjid Nur tuweze kuibeba, hata ardhi futi moja ukibebesha uwezi tena futi moja, sab'i aradina. Kaifu wewe umekuja siku ya Kiyama umepiga pande eka ya mtu mzima, wewe pavement ukajiongezea kwako wewe, ardhi ya mwenzako ya mayatima ya maskini ukakula wewe, ukaona sitakwenda kotini, mwisho ni wapi? Na jaji nitampatia chake, leo nitampatia chake, tafanya nini? Mwisho umemaliza hapa. Lakini kuna siku yaumuddin, wama adraka ma yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin, siku hiyo hukumu ni ya Allah. Alaysa Allahu biahkamil, utakuwa utajutia wakati umekuwa too late. Kwa hivyo amana ni kitu kizito, hasa amana ya jamii ya kuchukua majukumu ya kijamii. Saidina Abu Dharr al-Ghifari, sahaba mkubwa Abu Dharr al-Ghifari, alimwambia ya Rasulullah, ala tastamilni, mbona mimi hunipatii jukumu? Sikia Saidina Abu Dharr amwambia Mtume, umempatia huyu gavana wa huku, huyu kampa mbunge wa huku, huyu waziri, mbona mimi hunipi? Leo sisi jamii yetu kila mmoja ataka nini? Bana, ushaingia katika na mimi nitafutie nini? Nipatie kama ni ward admin, nipatie kama uniingize, nitafutie na mimi na mahali niingie, hasa hizi kazi za serikali, kwa sababu mshahara mzuri. Kuna mshahara mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kula kula sana, ndivyo sivyo? Kila mmoja atafuta kazi kwenye serikali, kwenye kaunti, sijui kwenye wapi, KPA, sijui wapi, kwa sababu mshahara ni mzuri. Mshahara si yani, kuna kwengine mishahara mizuri, lakini kwa sababu huku kuna kula kula, kuna marupurupu hapo kwamba yani kuna haramu haramu, lakini sisi tumpata majina, kuna ujanja ujanja, tunaita ujanja eh? Kihakika ni ujinga. Ule ujinga sisi tunaita nini? Ujanja. Saidina Abi Dharr anamwambia ala tastamilni ya Rasul, mimi na mimi hunipatii jukumu. Mtume akamwambia ya Aba Dharr, Mtume alimshika bega akamwambia ya Aba Dharr, innaka mru'un dha'ifun, wewe ni mtu dhaifu, si dhaifu wa mwili, afya anayo, wala si dhaifu wa akili, mjanja Abi Dharr, lakini wewe katika upande wa hii amana hutoweza kutekeleza, huko qualified. Akamwambia ya Aba Dharr, innaha amana, leo ukichukua ni amana, wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, siku ya kiyama ni khizi, khizi ni hizaya, regrets, majuto, wanadamu. Utakuja, kwa nini mimi nimekubali kuwa mbunge? Kwa nini mimi nimekubali kuingia katika board of trust? Afadhali ya laitani, afadhali laiti nisingekubali kufanya ile jukumu. Akasema wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, akasema illa man akhadhaha bihaqiha, si wote isipokuwa yule ambaye kwamba ataingia msafi atoke wako. Hivi kweli wako? Kama wako, yani huyo sahaba katika zama zetu. Sisemi kuwa haiwezekani, lakini ni ngumu sana, maanake there are a lot of temptations. Wewe si mfano katika county assembly ama uko katika bunge kubwa, ukikataa ukifanya fanya fujo tu, ngoja, shida nini? Kwani shida kubwa nini? Sikae tuongee, shida iko wapi? Shida iko wapi? Sisi hapa kulipita muda jakuja mboka mboka mboka, kisha Kukaja delegations, kukaja nini, kukaja nini, kisha sasa mgawa yaingia toka. Kwani shida iko wapi? Ha? Tufahamiana. Kwa hivyo let's sit, come in, ha? Come on the board, ingia tuzungumze. Ha? Njoo tuzungumze, tuelewane, tufahamiana. Kwa hivyo Mtume asema innaha khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha, isipokuwa yule ambaye atatekeleza ile amana kwa haki yake. Allahumma ij'alna minhum, Mungu ajalie katika wao. Na yule ambaye kwamba akipawa jukumu atekeleze haki yake, fadhila zake kwa Mungu ni kubwa. Mtume asema katika hadithi, alkhazinu almuslimu alaminu, hapa katika riwaya innal khazina alamina almuslima, yule aliyopawa amana, ima ni pesa za mayatima amesimamia, pesa za sadaka amesimamia, ni mbunge amempatia, peleka hizi, pelekee maimamu, maustadhi. Maana maimamu wakati waingia sote katika wale wanyonge wanyonge katika jamii, wa kwanza hesabiwa nani? Subhanallah. Yaani watu wakaanza kuhesabu wale the less fortune katika mujtama, kwanza waanze na maustadhi na maimamu. Kwa nini? Kwa sababu sisi jamii tumetaka wawe wanyonge, na ndio maana tukapoteza amana ile yenyewe yote, kwa sababu hawa ambao kwamba wafaa watuhifadhi hizi amana tumewafanya hawana maana. Amana itahifadhika wapi? Kwa hivyo mtu amepawa tajiri, pengine Ramadhani ama mbunge ama bana, hizi bahasha na hizi vigunia wapelekee maustadhi au maimamu. Mtu akaenda akaandika listi ya ndugu zake na listi ya jamaa zake na nini, akapeana. Mtume asema al-khazin, uliopawa kuhifadhi, storage. Almuslimu alaminu, asema alladhi yu'ti ma umira bihi, ameambiwa na mbunge toa hivi, akatoa vile vile. Ameambiwa na serikali na tajiri toa hivi, akatoa vile vile. Kisha huku akitoa akatoa kamilan muwaffaran, kamili, hakupunguza, bali akitaka ataongeza. Tayyiban bihi nafsahu, anapotoa roho yake safi. Unajua kuna mtu anaweza kuwa atoa, lakini afadhali ningempa ndugu yangu hichi, mimi pia na ndugu yangu maskini, afadhali ningempa jamaa yangu, afadhali ningempa mke wangu. Kutoa ametoa, lakini nafsi yake nzito bado, huyo bado. Mtume asema wafaa ukitoa huku roho yako haina tamaa na kile unachokitoa. Mtume asema fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi, akampatia anayestahiki kupawa. Akasema ahadul mutasaddiqina, huyu ni kama yeye katika thawabu aandikwa kama wale waliotoa. Na hii inapatikana sana Ramadhani, Kuwa mtu amepawa, na wengine wanaoletewa ni sisi maustadhi. Ustadhi bana, hii angalia katika maratibu wako watu ambao kwamba hawajiwezi. Wakasema maratibu wangu na ndugu yangu yoswali hata kama ni Idi hapa yuaja kuswali, hata na yeye ushaambiwa ratibu, tafuta ndugu yako, tafuta jamaa yako, tafute nani, tafute nani. Yote kwa nini? Kupoteza amana. Na hizo ni katika alama za kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, alikuja mtu kumuuliza, mata saa ya Rasulullah, kiyama ni lini? Na hizi ziko riwaya tofauti. Riwaya moja hii yasema, tena mtume alikuwa kwenye khutba ama kwenye darasa, akaingia mtu, mtume azungumza, akamwambia mata saatu ya Rasulullah, kiyama ni lini? Mtume hakumjibu. Masahaba waka make conclusion, wengine wakasema mtume ameudhika vile ame interact maneno yake, wala si mtume aliyosema hivyo, ni wao wenyewe masahaba maini wameassume. Wengine wakasema mtume hakusikia labda, kila mmoja alikuwa na assumption yake. Mtume alipomaliza darasa akasema aina sail, yuko wapi yule aliyeuliza swali? Na hii katika pia wewe katika majambo, maliza ile topic yako, maliza message yako, usiwe distract. Wewe endelea na maudhui za khutba, akaja mtu kwenye khutba nyingine akakutoka na wewe, ukatoka ukawacha maudhui yako ukaanza kujibu mtu mwingine, ushakuwa diverted katika lengo lako. Mtume amemaliza message yake, kisha akasema aina sail, yuko wapi alikuwa akiuliza? Akasema yule akawa ona haya, maana watu wote walimwangalia yeye. Akasema ana ya Rasulullah. Ehe, mata saa? Mtume akamwambia idha buyi'atil amana, wakati amana itakuwa wasted. Angalia lafzi aliyotumia Mtume, buyi'atil amana. Katika Kiarabu af'ali, kuna af'ali zinaitwa fi'lun mabniyun 'ala al-majhuli, yani alofanya kile kitendo hakutajwa. Nikisema mathalan dhahaba, sawa, mathalan Fulan akhraja, sawa. Lakini kuna mathalan anasema dhuyia, sawa, maanake imepotezwa. Nani amepoteza? Akusema idha dayata, wewe umepoteza amana, wala mimi. Dhuyia, alofanya hajulikaniwi. Ina maana kuna mkono wa ngapi? Kuna mkono wa tatu ambao kwamba unataka Waislamu wawache misingi yao. Maanake Uislamu amana, amana ni principles. Kuna mtu ambaye kwamba ndio yani producer wa hii movie kuwataka watu Waislamu wasiwe na amana. Idha dhuyi'atil amana, akapawa mtu jukumu ambalo hastahiki lile jukumu. Fantadhiri saa, basi kiama alama zake zitakuwa zishafika. Yule sahaba, Mungu amjaze kheri, hakukoma, akauliza tena, wa kaifa idaatuha ya Rasulullah, ni vipi kupoteza ile amana, itapotezwa vipi? Mtume akasema idha wusida al-amru ila ghairi ahli, ama idha usnida al-amru, jukumu akipawa mtu ambaye kwamba hayuko qualified, hapawi kwa sababu amestahiki, apawa kwa sababu ni ndugu. Leo wewe chairman wa committee fulani, tafute ndugu yako. Tenda fulani, tafute jamaa yako. Nini fulani, tafute mtu wako. Scholarship fulani, zimekuja scholarship za Waislamu wote, lakini wanaokwenda wote ni jamaa familia yako wewe. Wewe uko katika organization yote, kumekuja scholarship, kumekuja grants, kumekuja kila anayefaidi jamaa ni jamaa zako wewe. Usnida al-amru ila ghairi, tunakasema fantadhiri saa, basi subiri. So kiama kitasimama, maana subiri alama za kiama. Alama za kiama nini? Watoto kutosikia, riba kuenea, makazi hakuna, umaskini kuzidi, dhulma kuenea. Hizi ndo alama za kiama. Kwa nini? Kwa sababu tumepoteza amana. Kwa hivyo ikiwa tunataka haya tulionao sisi yaondoke, turudi kuhifadhi amana. Na amana zote tulotaja hizi, amana kubwa ni amana ya dini. Tukihifadhi dini yetu, tukiilinda dini yetu, watoto wetu watahifadhika, miili yetu itahifadhika. Hao viongozi watakuwa wana dini, hawatofanya hivyo. Wanaokula pavement wakajenga juu ya pavement wakafanya kadha wakatoa ardhi, hawatofanya kwa sababu wana nini? Wana amana ya dini katika maisha yao. Lakini ilipokosekana amana ya dini, hakuna amana kwa matraffic, kuna amana kwa polisi. Leo sijui mimi wajua nafaa nipeleke kesi tatu kabla afaa yeye, yani mpaka muda fulani ukifika lazima amefikisha nini. Asipofikisha manake yeye hajafanya. Sasa ikiwa watu hawajakosea, sisemi watatafuta watu ambao hawana makosa, lakini leo walio katika weighbridge, si nadhani sote, sina haja kwenda yani details zaidi, lakini sote twafahamu ufisadi unaoendelea katika amana, na huna excuse sema bana, mimi naamrishwa. Una option ya kuacha nini, toka katika system, wacha kazi. Lakini ukiwa ndani ya system, ima ukubali ama umalize wewe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.